Hello.
Nidhani utakuja, maana leo nimeshinda, nina wivu, najisikia wivu.
Ah, come on, Susie. Si tulishaongea kuhusu haya, si ndio? Hmm? Na nikakwambia lazima uizoee hii hali. Na ndio maana nikakuweka wazi tangu mwanzo tunaanza haya mahusiano. Kwa hiyo get used to it. Sawa? Hmm? Au hujafurahi kuniona?
No, nimefurahi tena, nimekumisi sana.
Takwambia kitu kimoja. Nakupenda tena sana. Lakini mke wangu ana nafasi kubwa sana kwenye maisha yangu na ndiye mtu pekee ambaye ana ushawishi mno. So hata hapa niko kwa sababu tu hajapika chakula nyumbani. By the way, nimekuletea zawadi. Tukae basi. Is that okay? Mm-hmm. This is for you. Mm-hmm.
Thank you, baby.
You're welcome.
Thank you. Wow, baby. Ah, baby. Mm. Ah, baby. Mm, darling. Ah, ah. Hii sasa inanukia kama harufu yako.
Nataka kukuambia kitu kimoja.
Oh.
Suzy, una thamani kubwa sana katika maisha yangu na ninakupenda na nashukuru kwa kunichagua na kukubali kuwa na mimi, japokuwa unajua nina mtu mwingine katika maisha yangu.
Baby, what is wrong there?
Kama ulivyosema, hiyo perfume inanukia harufu yangu kwa sababu ndio ambayo mimi natumia, lakini kwa bahati mbaya na share pamoja na mke wangu. Niliporudi nyumbani palitokea shida kwa sababu harufu ya perfume ambayo ulikuwa umepaka.
Ni sawa, najua hupendi kugombana na mke wako, lakini mimi sijafanya makusudi. Nilitaka tu kunukia hata mimi at least niweze kukaa vizuri mbele yako.
I understand. Sawa, na ndio maana kuanzia leo ningependa uwe unapaka hii perfume, especially siku ambazo tutakuwa mimi na wewe tunaonana. Na kwa kufanya hivyo itakuwa ngumu sana kwa mke wangu kujua kwamba kuna chochote kile ambacho kinaendelea. Promise me.